Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Sudani Kusini kuangazia mwanamke ambaye ana kipaji cha uchoraji nchini humo na kinamkwamua na kuwakwamua wengine. Na leo katika kujifunza Kiswahili tunapata ufafanuzi wa methali heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2021. Kama ilivyoada kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, na hii leo ni kutoka katika taifa changa zaidi ya Afrika, Sudani Kusini. Huko tutasikia namna msanii wa uchoraji anavyoinua jamii yake hususan wanawake. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi, msomaji Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wakati idadi ya wagonjwa wa korona au COVID-19 wakiwa wanaongezeka tena ulimwenguni kote, wakichochewa na aina mpya ya kirusi cha Omicron, serikali nyingi zimeanza kufikiria iwapo zifunge shule kama njia mojawapo ya kupunguza maambukizi. Lakini mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore amesema nchi zinapaswa kuhakikisha ufungaji shule ni suala la mwisho na kufungua shule liwe jambo la kwanza. Ameeleza kuna mambo mengi yanatokea kwa maamuzi ya kufunga shule, ukiachilia mbali wanafunzi kupoteza muda wa kujisomea, mengine ni kama ufikiaji wa huduma za afya na mlo wao wa pekee wa siku hupotea. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema mapigano kati ya jamii yaliyozuka huko kaskazini mwa Cameroon katika wiki 2 zilizopita yamefurusha takriban watu 100,000 kutoka makwao na idadi hiyo inaweza kuwa kubwa zaidi. UNHCR inakadiria zaidi ya watu 85,000 wamekimbilia nchi jirani ya Chad, wakati watu 15,000 wakisaka hifadhi ndani ya nchi yao. Shirika hilo limeeleza ufikiaji wa misaada katika eneo hilo ni mdogo. Na nchi zilizoko ukanda wa Asia na Pasifiki hii leo zimepitisha ajenda inayoweza kuleta mageuzi makubwa ya usafiri ambayo yatawezesha utunzaji wa mazingira, kufanya miji kuonekana nadhifu na kusafirisha watu na bidhaa kote katika ukanda huo na duniani kote. Mawaziri wa uchukuzi wamekubaliana na mpango mpya wa miaka 5 wa utekelezaji wa kikanda kwa mwaka 2022 hadi 2026 ambao unatoa hatua za pamoja za kushughulikia ongezeko la mizigo na abiria, ukuaji haraka wa miji na viwango vya juu vya magari, pamoja na kuhimiza matumizi ya kasi ya teknolojia ya kidijitali, kuanzisha mifumo mahiri ya usafirishaji na kuhamia kwenye usafiri wa kujali mazingira ambao unatoa hewa ndogo ya ukaa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde ni neno la wiki. Leo tunaelekea BAKITA nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla. Baki nami.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu tisa, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limekuwa likipigia chepuo nchi wanachama kuhamasisha sanaa na utamaduni, kwani si tu unawawezesha wananchi wake kujiongezea kipato, bali pia unatumika kama alama ya upekee wa nchi husika. Na sanaa hudumu kutoka kizazi hadi kizazi, hivyo kusaidia utunzaji wa historia. Kwa kutambua umuhimu huo, Abul Oyay Deng Ajak, msanii mwenye kipaji cha uchoraji pamoja na kwenda ughaibuni nchini Uingereza kusomea masuala ya biashara, Lakini amerejea nchini mwake Sudani Kusini na kuwekeza nguvu zake katika kuimarisha utamaduni na kuwainua wasichana wengine. Tuungane na Jason Nyakundi kufahamu zaidi msanii huyo amewezaje kujiendeleza mpaka kufikia kumiliki eneo la maonesho na nini kimemvutia mpaka kuanza kusaidia wasanii wengine wachanga.
Picha nzuri ya kupendeza iliyochorwa kisanii kweli kweli ikiwa inapakwa rangi. Anayepaka rangi si mwingine bali ni Abul Oyay Deng Ajak akiwa katika eneo lake la kazi ambalo ndio hasa analitumia kuonyesha kazi zake za sanaa anazofanya, lakini sio zake pekee, bali pia anasaidia kuonyesha kazi za wasanii wanaochipukia hususan wanawake. Abul Oyay anaeleza historia yake ya kisanii na iwapo amesomea masuala ya uchoraji.
The interesting thing about art is not that it's a process.
Jambo la kupendeza kuhusu sanaa ni kwamba ni mchakato.
So it's not that one day I just woke up and be an artist.
Kwa hivyo sio kama siku moja niliamka tu na kuwa msanii, hapana.
My father encouraged me to do something more general, like a business.
Baba yangu alinitia moyo kufanya jambo la jumla zaidi kama biashara. Kwa hiyo nilisoma na kujikita kwenye kufanya biashara ya kimataifa.
So I ended up doing international business.
Sasa kama baba yako alikuhimiza kusoma biashara kimataifa, je, ni nini kilikusukuma kuendelea na sanaa ya uchoraji?
Also, on the other hand, he's the same person who is always encouraging me to paint.
Kwa upande mwingine, baba yeye ndiye mtu yule ambaye hunitia moyo kila wakati kuendelea na uchoraji.
And he's like, this is a talent, but then do what also have a cause.
Baba aliniambia kuwa uchoraji hiki ni kipaji, lakini pia natakiwa kuwa najua kozi nyingine.
So I think what really, the person that encouraged me a lot was him. Like every time he traveled, he came with brushes and paints and things like that.
Kwa hiyo naweza kusema baba yangu ndiyo mtu aliyenitia moyo sana. Wakati aliposafiri, alikuja na brush na rangi na vitu kama hivyo vya kunisaidia kuchora na ninashukuru hilo.
And I appreciate that.
Abul alizaliwa nchini Ethiopia mwaka 1986, lakini vita vilipozuka nchini humo alitenganishwa na mama yake na kuja Malakal nchini Sudan Kusini pamoja na bibi yake mzaa baba, bibi ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kwa maisha yake. Kutokana na kuishi naye muda mrefu, amejikuta akipenda sana masuala ya wanawake, na hii inadhihirika kwa kazi zake nyingi kuwa zinagusia wanawake na harakati mbalimbali za maisha.
I was raised by women, especially growing up.
Nililelewa na wanawake, haswa wakati nakuwa.
Of course, we know the old story of South Sudan, all the men were in the battlefield.
Bila shaka tunajua hadithi ya Sudani Kusini.
And so at the time, my father was never with us, It's a subconscious thing, and I've been raised by very strong women.
Wanaume wote walikuwa kwenye uwanja wa vita. Kwa hivyo wakati huo baba yangu hakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo kwangu masuala ya wanawake ni jambo lisilo la kufikirika, kwa kuwa nimelelewa na wanawake wenye nguvu sana.
Alipokuwa mkubwa, Abul amesoma katika chuo kikuu huko London nchini Uingereza, sehemu ambayo upatikanaji wa vifaa vya sanaa ni rahisi mno, kitendo kilichochochea shauku yake ya kufanyia kazi kwa bidii kipaji chake cha sanaa angali akiendelea na masomo yake ya biashara.
At that time, I didn't, of course, the first time is that I didn't have many friends.
Kipindi hicho nilipokuja hapa sikuwa na marafiki wengi.
I'm still making friends. So a lot of time I spent it just drawing and painting in my room.
Bado nilikuwa ndio naanza kuwa na urafiki na watu wachache. Hivyo muda mwingi sana nilikuwa nikiutumia kuchora na kupaka rangi chumbani kwangu.
And at that time I used to give them out to friends, the work I was doing as gifts.
Na nilivyomaliza kuchora nilikuwa nawapa tu watu kazi zangu za kisanii. Nilikuwa nachukua kazi nilizochora na kuwapa marafiki zangu kama zawadi.
Kutoa huko zawadi picha zake kulimjenga uwezo mkubwa wa kuendeleza kipaji chake, kikatambulika si kwa marafiki zake pekee bali mpaka kwa taifa lake. Onyesho lake la kwanza la kazi zake kisanii alifanya huko Juba baada ya Sudani Kusini kujitangazia uhuru mwaka 2011. Na kwa miaka 7 Abul amebadilika kabisa na kuwa msanii mkubwa, makini na mwenye uwezo wa kibiashara. Amekuwa akiwajengea uwezo wasanii wengine wa kike kwa kile anachoeleza kuwa ni suala lililo karibu sana na moyoni mwake, ijapokuwa idadi yao bado ni ndogo.
Human beings are creative. Women are creative.
Binadamu ni wabunifu.
But I think
Wanawake ni wabunifu sana. Lakini nadhani nilipokuja hapa nyumbani Sudani Kusini, nimekuta wasanii wanawake ni wachache sana.
when I came here, there's very few of them, you know. So far, I think there are 5 women
Mpaka kufikia sasa nadhani kuna wasanii watano wa kike ambao ninawasimamia hapa.
artists that I curate here. Art in Sudan generally was looked at as a man thing.
Sanaa nchini hapa kwa ujumla ilitizamwa kama kitu cha wanaume tu.
Spaces like this surely create,
Maeneo kama haya ya kuonesha kazi zao ndiyo yanawapa fursa wanawake kugundua vipaji vyao.
allows women to explore their talent.
Abul anavaa kofia nyingi. Mbali na shughuli zake za sanaa, pia anafanya kazi kama mkurugenzi wa makumbusho, utamaduni na urithi wa taifa katika ofisi ya makamu wa rais, kitengo cha masuala ya jinsia na vijana.
My work in the office is practically the same thing that I'm doing here.
Kazi yangu ya ofisini ni sawa na ile ninayofanya hapa.
It's only that it's not on canvas, but culture,
Ni kwamba tu ni vile havipo chini ya mwamvuli mmoja, lakini zote ni shughuli za utamaduni.
collecting artifacts,
Tunakusanya vitu vya sanaa, historia na vitu vinavyofanana na hivyo.
history, things like that. So a lot of time I'm doing the same thing that I can be doing anywhere.
Kwa hivyo wakati mwingine ninafanya kitu kile kile ninachoweza kufanya mahali popote.
Uwakilishi kamili na usawa wa wanawake katika siasa na ufanyaji maamuzi ni suala lililo karibu na moyo wake.
We have a vice president who is a woman and she's doing amazing stuff.
Tuna makamu wa rais ambaye ni mwanamke na anafanya vitu vya kushangaza.
Super amazing. I don't want to say better than other VPs, but she's doing great stuff.
Vya kushangaza sana. Sitaki kusema yeye ni bora kuliko makamu wa rais wengine, lakini anafanya mambo mazuri.
And so imagine if you have 10 more,
Kwa hivyo, fikiria ikiwa una wanawake 10 zaidi au 100 zaidi ambao wanawakilishwa kwa usawa katika nafasi hizi.
100 more women and that are equally represented in this places. So, because we do things from a place of good for everybody.
Tunafanya vitu kutokea ndani ya moyo wetu kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu ananufaika.
Abul anamalizia kwa kueleza kwa nini sanaa ni muhimu katika jamii.
As artists, we are storytellers, we are
Kama wasanii, sisi ni wasimuliaji wa hadithi.
anthropologists.
Sisi ni wanaanthropolojia.
50 years from now, looking at all the artworks you see here, they'll be telling a story of the time we've lived.
Miaka 50 ijayo, kazi zote za sanaa unazoziona hapa zitakuwa zinasimulia hadithi ya wakati ambao tumeishi.
Shukrani sana Jason Nyakundi kwa makala hiyo. Ni matumaini yangu wanawake wengi zaidi duniani watahamasika na kujikita katika sanaa. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Heri kujikwaa dole kuliko kujikwaa ulimi. Hii ni methali ambayo kwa kweli inajaribu kutuzuia kutotumia vibaya maneno yetu, mazungumzo yetu. Kujikwaa ni ile hali ya mguu kujigonga mahali, na kujikwaa ulimi ni ile hali ya kusema jambo lolote bila kujua athari zake. Maneno tunajua yanaishi, lakini inapotokea umejikwaa mguu kwa maana ya dole, unapata maumivu tu. Ni tofauti na mtu ambaye amekosea kuzungumza jambo ambalo linaweza likaleta madhara kwa watu wengine. Kwa hiyo ni tahadhari tu, ni afadhali ukapata maumivu ya muda mfupi kuliko kutengeneza maadui kutokana na kauli au maneno yako ambayo umeyasema au umeyaropoka.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hii leo mpaka wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu kwa jina la Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.